Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 huko Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Jumatatu Mei 18 mwaka 2020. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Hispania kulegeza masharti yaliyowekwa kupambana na korona kuanzia leo katika baadhi ya miji yake, huku ikiripoti visa chini ya 100 kwa siku tangu kutangaza sharti la watu kusalia nyumbani mwezi Machi mwaka huu. Serikali ya Rwanda yaunga mkono kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji ya kimbari Félicien Kabuga aliyekamatwa siku ya Jumamosi huko nchini Ufaransa. Burundi inafanya uchaguzi wake mkuu wiki hii kuamua nani atakayechukua nafasi ya rais wa sasa Pierre Nkurunziza, huku wachambuzi wa mambo wakisema kwamba serikali ya taifa hilo inafanya kila njia ili mgombea wa chama tawala kuweza kukalia kiti hicho.
Katika muktadha huu na ukiangalia historia ya Burundi, inatarajiwa kuwa serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha kuwa imesalia madarakani na kuhakikisha kuwa mgombea wake ameshinda uchaguzi huu.
Allow for free and fair elections. Now, and given the history of Burundi itself, we expect that the ruling party it must do to ensure it stays in power.
Na gumzo leo tunauliza mpango wa kurejea kwa ligi za soka nchini Tanzania. Je, nchi hiyo iko tayari wakati huu dunia ikihaha na ugonjwa wa COVID-19?
Tutajitahidi na ikiwezekana, kwanza tutacheza bila watazamaji, ni jambo la kwanza, lakini pia kuhakikisha afya za wote wale ambao wanahusika kwenye michezo hiyo, Watanzania wapate kupata burudani hiyo angalau hata kwa kupitia kwenye televisheni.
Lakini kwanza nampisha mwenzangu Hamida Abubakar aweze kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu Hamida.
Asante sana Skola. Rais, sheria ya kuvaa barakoa nchini Uganda inaanza hii leo na kuwalazimu watu wote wanaotoka nje kuvaa barakoa. Iwapo mtu yeyote atakamatwa akipuuza agizo hilo atafunguliwa mashtaka. Wakati huo huo, Rais Museveni ametoa amri ya kila dereva wa malori ya mizigo yanayoingia nchini Uganda kupimwa na kupata majibu kabla ya kuingia nchini humo. Waziri wa Habari na Mwongozo wa Taifa la Uganda, Judith Nabakooba, anaeleza.
45 minutes, meaning that we shall be in position to have
Inachukua dakika 45 kutoa majibu, hivyo ina maana kwamba majibu yatatolewa kabla ya dereva kuruhusiwa kuingia. Hii itatupatia imani kwa raia wa Uganda na kutuwezesha kufanya mipango bora ya utendaji.
confidence among Ugandans, but also make us plan and do our work better.
Na meya wa mji mkuu wa Brazil, Sao Paulo, ameomba wakazi wa mji huo kutopuuza marufuku ya kutotoka nje iliyowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, huku akionya kwamba mfumo wa afya nchini humo huenda ukalemewa. Takwimu zinaonyesha kuwa watu wengi wa mji wa Sao Paulo wanapuuza sheria zilizowekwa na hivyo kusababisha Meya Bruno Covas kusema ilikuwa vigumu kuelewa iwapo baadhi ya watu wanataka kuangamiza mji huo kwa virusi vya korona. Nigeria imekamata ndege moja ya Uingereza ambayo inasemekana ilipuuza marufuku inayolenga kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Waziri wa masuala ya anga Hadi Sirika alisema ndege hiyo inayoendesha shughuli zake kupitia Learjet iliruhusiwa kupeleka misaada ya kibinadamu, lakini ikakiuka marufuku iliyowekwa kwa ndege zote za abiria. Hata hivyo, kampuni hiyo haijatoa maoni yoyote kuhusiana na swala hilo. Hatimaye ni kwamba mlipuaji kujitolea mhanga amemuua gavana wa mkoa wa Mudug, Somalia ya Kati, pamoja na walinzi wake watatu. Ripoti zinasema kwamba mwanamgambo wa Al-Shabaab aligonga gari la gavana Ahmed Mus Nur kwa kutumia pikipiki yake kabla ya kujilipua katika mji wa mkoa wa Galkayo. Al-Shabaab imekiri kuhusika na shambulio hilo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tafuta tu BBC Swahili, acha maoni yako kushiriki nasi katika matangazo haya. Mimi ni Skola Kisanga, msikilizaji, karibu. Idadi ya vifo vinavyotokana na virusi vya korona kwa siku nchini Hispania imepungua na kuwa chini ya 100, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu nchi hiyo kutangaza sharti la watu kutotoka ndani mwezi Machi mwaka huu. Watu 87 zaidi wamefariki kwa virusi hivyo katika kipindi cha saa 24 zilizopita, huku karibu watu wawili kati ya watatu waliokuwa na virusi vya korona wametangazwa kupona. Siku ya leo nchi hiyo italegeza baadhi ya masharti katika miji mbalimbali isipokuwa baadhi ya miji kama Barcelona na Madrid. Uamuzi huu haujapokelewa vyema na viongozi wa serikali wa Madrid, lakini daktari huyu anasema lazima tahadhari zichukuliwe.
Kwa maoni yangu ni vyema Madrid ikaendelea kuzuiwa kwa sababu watu hawajali. Wengi wanachukua tahadhari, lakini wengi wao zaidi wanadharau. Kwa hiyo kwa maoni yangu hilo ni jambo jema.
Lakini daktari huyu anaungwa mkono na mmoja wa wananchi ambaye anaona masharti yaendelee kubaki hasa Madrid na Barcelona.
Naamini kuna ripoti ya kitaalam itachapishwa ili sote tuelewe vizuri. Kama daktari katika hospitali ambazo wataalam wanataabika mno, naweza kusema kwamba hatuko tayari kukabiliana na janga hili kwa mara ya pili, hata kama litakuja kwa udogo wake.
Lakini ukiacha taifa la Hispania, Brazil sasa imepita Hispania na Italia na kuwa nchi ya nne yenye watu wengi wenye maambukizi ya virusi vya korona kote duniani. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu 816 wamepoteza maisha na kufanya nchi hiyo kuwa na vifo zaidi ya 15. Kwa sasa Marekani, Urusi na Uingereza ndizo ambazo zimeipiku Brazil na kuwa na visa vingi vya korona. Brazil ina visa zaidi ya 230,000. Serikali ya Rwanda imeunga mkono kukamatwa kwa Félicien Kabuga, mshukiwa wa mauaji ya kimbari aliyekamatwa nchini Ufaransa siku ya Jumamosi. Waziri wa sheria wa Rwanda Johnston Busingye anasema kukamatwa kwa mshukiwa huo ni hatua kubwa ya kushinda kwa haki. Nayo mashirika ya kutetea manusura ya mauaji ya kimbari yametaka mshukiwa huyo arudishwe nchini Rwanda kufunguliwa mashtaka. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Akizungumza na vyombo vya habari, waziri wa sheria Johnston Busingye amesema wananchi wa Rwanda wametendewa haki kufuatia kukamatwa kwa Felicien Kabuga, mmoja wa vigogo wanaotuhumiwa kupanga na kutekeleza mauaji ya kimbari ya mwaka 94.
Ifatwa rya Kabuga rirashimishije ku mpamvu nyinshi.
Tumefurahi kukamatwa kwake na ni jambo muhimu sana, kwani mtu unaweza kukimbia kwa miaka na miaka, lakini huwezi kujificha milele.
Icya mbere, kwihisha imyaka rero ko ushobora kwiruka ariko ntabwo wakwihisha, ntabwo wakwihisha ubuzima.
Ni ushindi mkubwa kwa sheria na haki kwa wananchi wa Rwanda walioathiriwa na vitendo vyake.
Iki rero ni igitego. Ingaruka
Bwana Kabuga alikamatwa na polisi mjini Asnières-sur-Seine karibu na mji wa Paris, eneo ambalo alikuwa anaishi kwa kutumia majina bandia. Habari ya kukamatwa kwake imekuwa pia habari njema kwa mashirika yanayotetea maslahi ya manusura wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Valerie Mukabayire, kiongozi wa chama cha wajane wa mauaji hayo Avega, ameiambia BBC kwamba wangependelea arejeshwe Rwanda kufunguliwa mashtaka.
Ngira ngo umuntu wese wacitse ku icumu muri rusange cyangwa n'umunyarwanda wese, twese twifuza ko umuntu wese ari yajya imbere y'ubutabera
Kila mmoja amefurahia hatua ya kukamatwa kwake. Tunaomba angefunguliwa mashtaka Rwanda. Ingelitoa ujumbe muhimu kwa Wanyarwanda wote, hususan waliopanga na kutekeleza mauaji ya kimbari.
Abatutsi bakarimburwa.
Kuhusu hilo la kufunguliwa mashtaka, msemaji wa ofisi ya mashtaka ya Rwanda Faustin Nkusi amesema mahakama ya kimataifa kwa ajili ya Rwanda ndiyo yenye nafasi kubwa.
Agomba koherezwa mu gihugu muri Arusha kugira ngo abe aburanira.
Bila shaka atafunguliwa mashtaka mjini Arusha kwa sababu mahakama ya kimataifa kwa ajili ya Rwanda ndiyo pekee iliyoomba kumfungulia mashtaka. Mahakama hiyo ikitaka ndiyo inaweza kumkabidhi kwa Rwanda.
Birashoboka.
Felicien Kabuga ni mfanyabiashara maarufu nchini hapa ambaye alichukuliwa kuwa mtu tajiri zaidi kabla ya kufanyika kwa mauaji ya kimbari mwaka 94. Mahakama ya kimataifa ya mauaji ya kimbari kwa ajili ya Rwanda yamemshtaki Bwana Kabuga mwenye umri wa miaka 84 kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Ni taarifa yake Yves Bucyana. Tuelekee Burundi ambapo inafanya uchaguzi wake mkuu wiki hii kuamua nani atachukua nafasi ya rais wa sasa Pierre Nkurunziza anayemaliza muda wake na kisha kustaafu baada ya miaka 15 ya uongozi. Kampeni zimekuwa na machafuko na vurugu huku serikali ikishutumiwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu katika jitihada zake za kuendelea kushika madaraka. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anatoa taswira hii akiwa Nairobi.
Jumatano hii Mei 20, huku janga la COVID-19 likiwa kileleni, Burundi itamchagua rais mpya. Rais wa sasa Pierre Nkurunziza anasema raia wa Burundi watalindwa na Mungu dhidi ya janga la korona. Katika hali hii ya kutokuwa na wasiwasi, serikali hiyo hiyo imetoa taarifa ya kuwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka nje lazima wakae karantini kwa wiki 2 Pindi wakiingia nchini. Uamuzi huu haujawashangaza wachambuzi wa masuala ya Burundi. Nelleke van der Wal ni mkurugenzi wa shirika la Crisis Group.
What we've seen in Burundi over the past few months is that
Tuliyoyashuhudia katika miezi ya hivi punde ni kwamba mazingira ya siasa Burundi yamefinywa, kwa kuwa hatutakuwa na wafuatiliaji wa uchaguzi watakaoruhusiwa nchini kushuhudia yanayojiri. Nafikiri itaongeza uwezekano wa wizi wa kura, ufisadi na ukiukaji wa haki za kibinadamu katika uchaguzi huu.
in the run-up to the elections as well.
Kuna wagombeaji 7 wa urais, lakini ni wawili tu wanaodhaniwa kuwa na uwezekano wa kuchaguliwa. Hawa ni Evariste Ndayishimiye, katibu mkuu wa chama tawala cha CNDD-FDD, na Agathon Rwasa, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha CNL. Maafisa wa usalama pia wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupindukia kuzima maandamano au hata mikutano ya upinzani. Dr. Hassan Khannenje ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Horn International.
Is a coronation of the ruling party candidate.
Hii ni shughuli ya kutawazwa kwa mgombea wa chama tawala kwa sababu upinzani umefinywa sana hadi imekuwa haiwezekani kufanya uchaguzi huru na haki.
The odds are so up against to the extent that it's virtually impossible to.
Mwaka jana jopo la Umoja wa Kitaifa ulishutumu serikali kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo mauaji, kuwakamata raia kiholela, mateso na pia ubakaji, shutuma ambazo Burundi ilizikanusha. Serikali ya Burundi imekataa mahojiano na BBC mara kadhaa, lakini msemaji wa polisi ametoa taarifa hivi punde akisema kuwa matukio mengi ya vurugu yamefanywa na waasi upinzani dhidi ya chama tawala.
Ni taarifa ya mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi ikitoa tathmini kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatazamiwa kufanyika wiki hii huko nchini Burundi. Na tayari amekwisha kufika hapa Yusuf Mazimu. Mambo ni kama yameshaanza kulegea legea, ligi zimeanza kurudi, tunaanza kuona wamama wanaanza kulalamika tena, karudi saa 8, amesema alikuwa kwenye mpira.
Mjiandae.
Karibu.
Asante. Haya, nianze na Tanzania. Ligi kuu ya Tanzania bara huenda ikarejea tena mwezi Juni ya mwaka huu, ikiwa ni siku moja tu baada ya rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli kusema kwamba hali ya maambukizi ya korona ikikaa vizuri, michezo itarejea tena. Karibu mataifa mengi tu duniani yanataka kwamba ligi zianze mara moja baada ya kusimama kwa miezi kadhaa kufuatia janga la korona. Imeshuhudiwa tayari ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga ikipuliza kipenga chake mwishoni mwa wiki hii. Rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia ameambia BBC kwamba shirikisho lake na serikali ya Tanzania inaandaa mipango kabla ya kuanza tena kwa ligi kuu ya nchi hiyo.
Wizara yetu ambayo inahusika na michezo kwa maana ya serikali, tutapanga sasa kwamba angalau tuwape muda fulani wa kuweza kujitayarisha, lakini pia na muda wa kuweza kuwapima afya zao, lakini pia na muda wa uangalizi. Lakini Mungu akijalia, kutokana pia na kauli ya jana ya rais na hali ikiendelea kuwa nzuri wiki inayofuata, kuna hakika kabisa kwamba angalau katikati ya Juni tunaweza tukaanza ligi.
Ligi kuu za Uingereza nayo huenda ikaanza baada hii leo klabu za ligi hiyo kukutana kuamua kwa kupiga kura kuruhusu wachezaji wa klabu hiyo kuanza mazoezi katika vikundi vidogo vidogo vya wachezaji takriban watano. Hatua hiyo ni maandalizi ya kurejea tena kwa ligi hiyo Juni 12 ya mwaka huu, tarehe ambayo huenda pia ikarejeshwa nyuma kufuatia kikao cha hii leo. Ili kuruhusu wachezaji hao kuanza mazoezi kwa vikundi, klabu zaidi ya 14 kati ya 20 za ligi hiyo zinapaswa kukubali kwamba mpango huo uendelee ama la. Iwapo mpango huo utapita hii leo, basi kuanzia kesho mazoezi yataanza kwa kuchukua tahadhari zote za kiafya kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Kwingineko sasa kwenye mpira wa kikapu zamani, viatu vya mchezaji nyota wa zamani wa mpira wa kikapu Michael Jordan ambavyo alivitumia katika miaka 80 vimeuzwa kwa bei ambayo imeweka rekodi kabisa ya dola 560,000.
Bwana we. Wao nimeviona afu ni vikuukuu. Sasa sijaelewa mbona hela nyingi afu viatu vyenyewe kama vimeandikwa na kalamu pembeni hivi.
Alafu kikubwa zaidi vimesainiwa.
Yani
Kikubwa zaidi kimoja kina saizi ya namba 13, kingine 13.5.
si mguu mmoja mkubwa na mdogo wako kwa huko hivyo.
Sasa mimi nashukuru sana Skola. Kwa ufupi ni haya, lakini moja tetesi kwamba Manchester United inaweza kulipa paundi milioni 80 kwa Aston Villa kumnasa kiungo wake Jack Grealish ambaye huenda klabu yake inasuasua, yuko na Samatta, klabu ya Aston Villa.
Aston Villa kule.
Either ikishuka isiposhuka, wanasema unaweza katoa mpunga huo mkubwa kabisa.
Manchester United mimi nakwambia ile ndio timu ya baba na mama, kwa lazima watoto waje nyumbani bwana.
Unaanza kumchokoza mtu. Shukrani.
Yusuf Mazimu ndivyo alivyoondoka viwanjani na mambo yanaanza kurejea walau taratibu taratibu. Henrik Daula anasema pongezi kwa wazo la rais wa Tanzania kufungua michezo na vyuo iwapo hali itakuwa nzuri. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba wachezaji na wanafunzi wengine wa vyuo vikuu wanaotoka katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki ambao mipaka imefungwa. Anaandika hivyo. Lakini Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, masharti yanaondolewa kwa mataifa yote ambayo maambukizi yamedhibitiwa ili tahadhari dhidi ya ugonjwa hilo endelezwe jamani, na kuwa desturi ya maisha yetu ili kuepushana na maambukizi mengine ya virusi, magonjwa ya milipuko ama hata bakteria. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC, na habari kuu asubuhi hii ni pamoja na Hispania kulegeza masharti yaliyowekwa kupambana na korona kuanzia hii leo katika baadhi ya miji yake, huku ikiripoti visa chini ya 100 kwa siku tangu itangaze sharti la watu kusalia majumbani mwezi Machi mwaka huu. Serikali ya Rwanda yaunga mkono kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji ya Kimberly Fesheka Buga, alikamatwa siku ya Jumamosi huko nchini Ufaransa. Burundi inafanya uchaguzi wake mkuu wiki hii kuamua nani atachukua nafasi ya rais wa sasa Pierre Nkurunziza, huku wachambuzi wa mambo wanasema kwamba serikali ya taifa hilo inafanya kila njia ili mgombea wa chama tawala kuweza kukalia kiti hicho. Na gumzo hivi punde tu tutauliza mpango wa kurejea kwa ligi za soka nchini Tanzania. Je, nchi hiyo iko tayari wakati huu dunia ikihaha na ugonjwa wa COVID-19? Tafadhali salia hapo, na hii ni BBC. Ukiyapokea matangazo haya pia kupitia internet bbcswahili.com. Tayari imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 huko Afrika ya Kati. Mimi ni Skola Kisanga na turejee tena huko nchini Tanzania ambapo Rais wa Tanzania John Magufuli anasema hali ya maambukizi ya virusi vya korona nchini humo ni shwari. Anasisitiza raia wake tu kuendelea kuchukua tahadhari zilizowekwa. Hayo aliyasema hapo jana alipohudhuria ibada ya Jumapili wilaya ya Chato mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Awali nilizungumza na mwandishi wa BBC Abubakar Famau aliyekuwa akifuatilia taarifa hiyo, na kwanza nilimuuliza nini cha zaidi pia alichokizungumza Rais Magufuli.
Naam, wamezungumzia mambo kadhaa. Miongoni mwao ni hali ya janga la korona nchini kwa sasa hivi na kusema kwamba maambukizi.